Mambo vipi mwana FPL, karibu tena katika kipindi chako cha FPL Swahili kutokea Raha Media. Unakuja katika kipindi chako kingine ambacho tutareveal timu nitakayokwenda nayo kwa ajili ya Game Week 2. Hapa ninakuja na timu yangu ambayo nitaenda nayo kwa siku ya leo kwa ajili ya Game Week 2. Team selection. Hapa bana nina wachezaji wangu, golini yupo Andre Onana. Nyuma nitaenda na Ben Chilwell, Estupiñán, lakini na Gabrieli. I hope kwa wiki hii Gabrieli atacheza kwa maana game week iliyopita hakucheza, na kama ninavyojua Jurrien Timber amepata injury ambayo imesema ni kama injury ya miezi 5 mpaka 6. Kwa hiyo kama amepata injury basi kuna uwezekano Gabriel akaanza. I hope tunaweka matarajio kwamba anaweza akaanza, lakini hatuna uhakika. Kwa hiyo kama asipoanza wiki hii basi tutaona kabisa huyu ni beki ambaye hatuwezi kumtegemea sana katika timu zetu, kwa sababu tunatamani kupata wachezaji ambao watakuwa wanapata minutes nyingi za kucheza ili waweze kupata chochote kitu katika game week ambao wanakuwa wanacheza. Mfano kama Saliba kwenye game week iliyopita hakuweza kupata clean sheet, lakini aliweza kupata assist. Kwa hiyo tunategemea kwamba Gabriel at least akicheza kama ni dakika 90, tofauti tu na kupata clean sheet, kama ikosekana clean sheet basi at least anaweza akafunga labda goli la kusawazisha ikawa amepata point. Lakini kama hataweza kupata point basi nadhani itakuwa ni tatizo kidogo. Kwenye midfield wangu watakuwepo James Maddison, lakini tutakuwa naye Marcus Rashford, tutakuwa naye Bruno Fernandes, Gabriel Martinelli na Bukayo Saka. Sasa hapa katika midfield hawa nilionao, nataka nifanye transfer ya midfield mmoja, na kwa kuangalia kwa haraka haraka mtu ambaye anaenda kuwa transferred out ambaye nitamtoa katika kikosi changu nadhani ni Bruno Fernandes, kwa sababu moja, Man U kidogo game ya kwanza hawakucheza vizuri sana, na ninahisi ninahitaji kuwa na different options, wachezaji wengine pia, ili niwe na at least option mbili tatu ambazo zitaweza kunipa points, tofauti na wiki iliyopita kwamba nilikuwa na Bruno na Rashford alafu wote wakaishia kupata pointi tatu tatu, lakini kulikuwa kuna midfielders wengine wengi ambao walikuwa na price ndogo, lakini walikuwa wana pointi ambazo zilikuwa ni nzuri. Sasa hapa kwa Bruno Fernandes, kama nitaamua kumbadilisha, natamani niweze kupata wachezaji ambao watafanya vizuri. Kwa hiyo bado nafikiria nimweke nani kati ya Mbeumo au nimchukue Luis Diaz wa Liverpool au nimchukue Bowen wa West Ham. Hawa wote bado ninafanya machaguo. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda nadhani nitachagua mmoja kati yao nani niweze kumchukua ili niweze kwenda naye game week 2. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba Bruno ndo nahisi anaweza nikambadilisha. Martinelli nitaenda naye kwa sababu Arsenal wana game nzuri mpaka game week 5 hivi. Nadhani Martinelli nitaenda naye na uchezaji wake ni mzuri, very direct, na tengeneza nafasi nyingi, anatafuta nafasi nyingi za kufunga magoli. Kwa hiyo nitaenda naye. Na juu nitabaki na Nicola Jackson, lakini pia nitakuwa na Erling Haaland ambao nitakuwa nao juu. Sasa game week 2 naamini kwamba Nicola Jackson kwa jinsi ya uchezaji wake kwa West Ham hapa ana uwezo wa kupata point. Hakupata point game nzuri na alisumbua sana defense line wakina Van Dijk walipata tabu sana. Konate alikuwa na game nzuri sana kwa game week 1, alicheza vizuri sana lakini bwana mdogo alimsumbua sana. Sasa kwa defender wale wa West Ham pale naamini ana uwezo wa kupata goli au akapata assist kwa uchezaji wake alionao. Kwa huyu nina confidence ya kutosha ya kwamba anaendelea kubaki kwenye timu yangu, siwezi kumbadilisha. Na Na Haaland mpaka sasa naamini nitaenda naye kwa sababu ni moja ya striker ambao ni wazuri. Na game wiki iliyopita, game week 1 aliweza kupata pointi nyingi, point 13 kwa sababu alitupia goli mbili, na tunaamini katika game hii ana uwezo tena wa kutupia at least goli moja au akatoa assist, kwa sababu ni game ambayo itakuwa very intense, mashambulizi yatakuwa ni mengi, yani kwa wale wazee wa kubeti wale da, hii game ukiweka goli goli baba ukosi. Kwa sababu hawa Newcastle watakuja direct sana, lakini Man City hawezi tena ku back down na wenyewe watawafuata. Kwa hiyo game itakuwa iko very tough. Na nje nadhani wachezaji wangu wa nje watakuwa ni wale wale, ila tu nilichokifanya ni kumchukua Van Hecke kumweka front, ili kama ikitokea Gabriel hakucheza kabisa, basi Van Hecke aweze kuingia, kwa sababu naamini katika wachezaji nilionao huyu ndo kidogo ambaye anaweza akapata minutes pale Brighton, na Brighton ana game nzuri na Wolves. Wolves wameanza vizuri, lakini ni timu ambayo ikikutana na watu ambao wamejiandaa vizuri, wana system nzuri, wanafungika kirahisi sana. Kwa hiyo ninaamini ni game itakuwa nzuri pia kwa Brighton wakikutana na Wolves. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi changu ninachokwenda nacho kwenye game week 2. Niwakumbushe tu ya kwamba tunaenda kwenye game week 2 na kwa mwezi wa 8 tunakuwa tumebakiza game moja kwa ajili ya watu kuweza kupata zawadi. Tutawaita hapa studio kwetu wale ambao watakuwa ni mtu wa kwanza, wa pili na watatu FPL Swahili kwa mwezi huu wa 8, na watakuja hapa waweze kuchukua zawadi zao. Kwa wale waliokuwepo juu kwa sasa hivi, basi endeleeni kung'ang'ania hapo juu. Wakina Amos, endeleeni kung'ang'ania hapo juu ili zawadi za mwezi huu basi muweze kuzipata. Kama nilivyowaambia katika vipindi vilivyopita kwamba mwezi huu wa 8 yule wa kwanza pale ambaye atakuwa ni wa kwanza basi atachukua trophy, lakini atachukua pia na hela 100,000. Alafu wa pili na watatu watachukua jezi. Kwa tutakuwa nao hapa, tutazungumza mawili matatu kuweza kujua mbinu zao zilikuwaje mpaka wameweza kupata ushindi katika game week ya kwanza, ili iwe ni vizuri basi na wengine waweze kujua kama kuna mbinu zozote ambazo walikuwa nazo ili na wao waweze kuzitumia, twende vizuri, au sio bana? Kwa hiyo mpaka kipindi kijacho, nawatakia game week 2 ambayo ni nzuri zaidi. Na wadhamini wetu ni wale wale, Raha Wood Lab, wakali wa furniture kwa Tanzania na nchi za jirani. Kwa wale ambao wanataka furniture, basi ingia zako Raha Wood Lab, angalia pale kwanza vitu ambavyo wanatengeneza, wana vitu vizuri, wanatuma mikoani, wanatuma nje ya nchi. Kwa hiyo usiogope kutoa oda yako kwa ajili ya kupata kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Mpaka wakati ujao, ulikuwa nami Ramadhan Mwanana, nikukaribishe tena na tena kwa kipindi kingine kinachokuja. Tuendelee kuwa pamoja. Karibu sana.